Hello guys, welcome to the Wings Wellness Hospital. Wings Wellness Hospital is located in Inako Umoja off First Love Stage along Moi Drive, opposite Springboard. Wings Wellness Hospital is a private in and outpatient hospital that offers vast services such as men's clinic, gynecology, family planning, pediatric, ultrasound, circumcision, dental services, keloid surgery, affordable laboratory services, and minor surgeries. We pride ourselves in utmost professionalism, health, and care for our patients, and our patients always comes first. Always choose Wings Wellness Hospital as your first choice for your professional healthcare needs. Thank you. Ambia.
Eh?
Yake bro yangu nisamehe.
Ngoja wewe si utoke hapo juu.
Unatoka aje hapo juu kwani?
Hawezi toka hapo.
Siwezi katoka hapa, siwezi katoka.
Eh?
Hawezi toka hapo.
Hapa siwezi katoka.
Amekwamia hapo.
Mbona hawezi toka hapo?
Huwezi toka kwani kukoaje?
Sijui nini bro yangu amenifanyia.
Shida
Eh?
imekuwa kubwa ama?
Kwani nini umefanya?
Mimi nenda kwa mganga.
Maybe kama una kitu ingine ya kuongeza Doreen useme.
Mimi kitambo ulisema kama huyo mganga alimwambia kama naweza kutoa pesa yenye amefanya atutoanishe. Na yeye akasema ni brother yake atatoa. Kwa kisasa nasema atoe.
So wewe umesema huyu asitoe pesa shilingi hata moja.
Toe kabisa, sitoe.
Siwezi
Hata kobole.
hata siwezi katoa nini.
Sasa kichwa yake iruke kabisa.
Iruke kabisa, tukutane kwa barabara.
Kumbuka huyo alikuwa ni mpenzi wako jamani.
Tukutane kabisa.
Akirokota makaratasi.
Amenionyesha upendo wa nje, hakunionyesha upendo wa ndani. Angejua kama mimi ni bibi yake, angenisamee.
So kwa maybe
Kwa hiyo akafanya yake, na mimi nataka nifanye yangu. Mpenzi wangu.
Anaweza nipea hata busu.
Busu ndio tu. Yeah, so hello guys, your favorite producer here, J. Lewis Momanyi. And we're back with a new video, and of course, you know, Matunda TV is the new favorite channel in the 254, my ninjas, unaona? So watu wangu bana, tumewasili. Finally, tumewasili hapa kwa nyumba, tumekaribishwa hapa vizuri hapa na Kevo. Unaona? Na so ametuambia mke wake yuko. Unaona? Na atamuita tu in a short while. So nilikuwa nikikwambia kuna maswali mingi watu wako nayo hapa kwa Matunda TV jamani. Wanataka wakuulize. Unaona? I hope you are ready to say everything. Unaona? Utoboe mbarika na useme yote, si ndio?
Haina shida, haina shida, nitatoboa yoyote yenye najua naweza toboa.
Juu kuna kidogo ile pale nje umesema utasema mpaka tufike hapa kwa nyumba.
Unajua kwa barabara brother wewe, kuna watu wengi wanaweza pita na wajue huyu jamaa anaishi kivipi, anaishi hivi na hivi. Ndio maana nimesema lazima tufike kwa nyumba, ndio unaweza niuliza mambo mingi nione kuongea sasa.
Okay. Sawa sawa. Na mke wako umesema ako sawa sasa, venye umeongea na yeye ako sawa, atakuja aongee pia aseme kila kitu.
Lazima atakuja yeye. Kimitisha atakuja umuulize, yeye najua anaweza kujibu. Lakini usimuulize maswali mingi.
Sasa hiyo maswali mengi ile ndamuuliza itakuwa ipitie kwako ikienda kwake, sawa?
Haina shida, haina shida yeye.
Sawa. Sana sana akishindwa kujibu wewe ndio utajibu. Lakini natumai atajibu jibu jamani, si ndio?
Atajibu vile anajua yeye.
Si ndio?
Unajua mwanamke, so sisi ndio tunawadanganya. Wao hawajui ni nini naendelea. Hata unaweza muuliza kwambie siwezi sema, uliza huyo.
Na sasa wacha nikuulize. Na wewe hata kama hii mambo yeye tumeongea, wewe ufeel guilty kidogo umechukua mke wa ndugu yako?
Mimi. So hiyo ilikuwa kitu ya kifamily. Angetaka ikuwe kitu ya kifamily, angeniuliza kwa nini nimekupata na hii mambo. Anifukuze bila kujua watu. Lakini alileta watu wengi, akafanya mkutano sasa ya watu wengi, wakajua mambo ni nini naendelea hivi na hivi. Na ametushikanisha. Sijui alienda kwa mganga akatutoanisha, lakini hiyo ndio umeniambia sasa. Mlienda na yeye huko ndio tukaona kutokana na yeye. So Vile mimi kwangu najua,
So wewe ni nini ile unaona unidi kumuomba msamaha wewe? Ni nini unaona?
mimi nimeomba msamaha kabla nitoanishe. Vile alinitoanisha kufika kisasa, siwezi kamuomba msamaha.
Huwezi kumuomba msamaha saa hizi.
Siwezi.
Okay, tusiongee mingi kabla mke wako pia akuje. Muite tu akuje.
Nimwite?
Juu pia kuna mambo ya kumuuliza. Sawa?
Najua ako ndani naweza muita.
Okay, so utamuita saa hizi akuje. Umesema yuko chumbani ndani.
Acha nimwite ndiye akuje sasa afike hapa ndio umuulize maswali. Hata wewe pia najua unatamani kumuona juu ile siku kumuona vizuri.
Natamani sana sikumuona vizuri. Hata watu wetu wakumuona vizuri jamani.
Sasa hii sasa tuko poa, acha nimwite.
Okay, sawa.
Baby, hebu kama unaitwa hapa. Ndio huyu.
Sasa
Mzuri sana.
uko poa?
Naomba sijui mtakaa aje ndio kama hii ya sauti isikike. Kaa hapa.
Yeah.
Pole kwa separatisha kidogo unajua.
Haina shida, hata tulikuwa tunakumiss, tukukuona, tukasema
Kweli?
Yeah, karibu sana.
Mmenikaribisha sana.
Yeah.
Nimefurahia sana hata nilikuwa nikishangaa kama mtanikaribisha ama mtanifukuza
hata nilikuwa namwambia
Hapa.
jamani.
hatuwezi tukakufukuza juu kabla tutoke hapo kwenye tulikuwa kitambo. Ni wewe ulifanya hiyo mambo. Mungekosa kufika hapo hatungetokana na yeye.
Kweli. Juu tulifuatilia maneno, tulikuambia lazima tu make sure tumefuatilia maneno mpaka huko mwisho na tulienda mpaka na yeye.
So sahi sasa tuko poa, unaona ako kando yako na mimi niko kando yako sasa.
Sasa naona mko sawa.
Tuko sawa.
Uko sawa
Mimi niko sawa kabisa.
kabisa?
Yeah.
Hauna tashwishi kabisa, uko sawa.
Hapana, mimi niko sawa. Yeah.
Na sasa acha nikwambie, naona umefurahia venye uko na hapa sasa, Mr. Kevin.
Yeah.
Hii ni kumaanisha huko unapenda ule ndugu yako, ule ndugu yake.
Kwa sasa hivi amenitoka kwa kichwa. Hivi niko na huyo na nampenda sana.
Na ni nini ilifanya mpaka sasa roho imetoka kabisa?
Yo vyenye amenifanyia iliniuma sana. Ndio nikasema kama amejifukuza acha niende kabisa. Nifanye hivi. Yeye ametoa kwa kichwa yake akasema acha niwafukuze, na alikuwa ndugu yake. Nikasema acha na mimi kama amejifukuza na siwezi kumpenda tena, acha niendelee na huyu.
Ikae hivyo. Okay, na wewe sasa acha nikuulize, since saizi uko kando na unaweza muita nani kwako saizi?
Sasa hii ni baby.
Sasa ni baby.
Hata ni bibi yangu. Sasa hata tunaishi na yeye.
Eh?
Tunaishi na yeye sasa hii.
Na naona anatabasamu jamani, anafurahi furahi jamani, ni kama
Yeah.
Hata ukiangalia kwa simu ni yeye yako hapa.
wacha.
Ni yeye yako kwa simu.
Na hii mlipiga saa ngapi jamani? Mnakaa mshajienjoy hivi jamani sana. Hebu angalieni hapo. Angalia hiyo picha jamani. Hii mlipiga siku gani jamani?
Hata kwa simu ni yeye yako sasa hii namuita baby na yeye ananiita baby.
Wow. Wow, wow, wow.
Hiyo ndio kitu iko kabisa.
Wewe unampenda kabisa.
Sana. Kabisa.
Ugopi hii mambo yote itafikia
Siogopi.
ndugu yake jamani.
Siogopi kabisa.
Unajua mambo yenye tulipitia hatuwezi ogopa yenye atakuja mbele.
Na muogopi tena mnaweza kwama tena.
Hii akitufanyia hiyo sana sisi ndio tutajiandaa tumuoe sasa.
Anyway, nisidhani kama anaweza fanya hivyo tena juu sasa saa hizi kwanza acha ni kuna swali ambayo ile na niko nayo ile nilikuwa nikitaka kuuliza ukasema tukuje kwa nyumba.
Uliza.
Imeshajileta sasa saa hizi. Juu mganga ule alimwambia asipotoa 500,000 hata kichwa yake itaruka. Sasa utatoa hii pesa juu ulisema utasema mbele ya sasa Doreen. Hii pesa uko tayari kuitoa? Na ukumbuke ni ndugu yako jamani.
Hata ni ndugu yangu, hata we najua brother yako mwenye mtoka tumbo moja akikufanyia mambo kama hiyo, hawezi sema we nimekuomba msamaha, we ndio ndugu yangu ama we ndio mkubwa wangu, hawezi muomba msamaha. Kwa kisasa kwangu siwezi, hata siwezi.
Hata kumuona siwezi kumuona.
Utaki kabisa hiyo maneno.
Sitaki, sitaki. Hata hiyo pesa siwezi katoa mimi. Siwezi.
Huwezi toa hiyo pesa.
Siwezi katoa. Nikikwambia siwezi katoa mbele ya TV, mbele ya cameraman. Nikikwambia hivyo niko serious. Siwezi nikatoa hiyo pesa. Alinikashirisha.
Sasa utaacha ndugu yako kichwa yake iruke hivyo.
Sawa, acha aruke. Tupatane kwa barabara kiruka kichwa kama nini.
Na ni nini nakupatia uchungu sana mpaka unasema uache kichwa yake iruke jamani? Eh?
So kwangu kupenda kwangu sasa niko sawa. Lakini nikifikiria kwenye nilitoka na amenifukuza, akanifukuza na mtu mwingine, na mimi sina mahali kwenye kokote naweza muenda, tunaweza enda na yeye.
Lakini si wewe ndio ulimkosea kwanza jamani. Eh? Kwenda kwa mke wake kinyume nyume.
Nishakwambia kitambo. Huyo ni brada yangu. Lakini kabla nilimkosea, na sisi ni family. Ingeishia kwa family, kwa nyumba ndani, ndiye akaamua basi wewe nenda peke yako, lakini nibaki na bibi yangu. Akanifukuza hivyo. Lakini vile alikataa kunifukuza,
So we kitu ile inakuuma ni ile kitendo ile ambayo alifanya ya kufanya
ndio akaita nyinyi. Akaita watu. Akaita watu, ndio wakakuja wakaona kwenye tuko.
yani hiyo ile aibu ulipata na hiyo masaibu hiyo ndio inakuuma kabisa.
Sana sana. Nikifikiria hiyo hata saa hii ndio uliona tulihama huko tukakuja pande ingine. Kutoka hiyo siku watu wakiniona wanasema Kevo alifanya mambo hii na hii, Kevo alifanya mambo hii na hii, nikaona kuhama hiyo area.
Oh, huko ulikatoka hiyo area kabisa.
Nikatoka hiyo area, nikapata tu maisha, nikaingia tu kwa barabara basi kutafuta maisha kwenye niishi. Hata nikakosa kazi, nikakosa job, nikasema nitafanya nini mimi? So ndio nilianza kupigia warafiki zangu.
Lakini sasa hivi umesema ushapata kazi.
Mimi sahi juzi juzi ndio nipata job.
Umepata tu juzi juzi eh?
Nimepata job.
Okay. Hata uko na bahati sana. Watu wanazururanga hapa kabla wapate kazi jamani. You are blessed, my brother.
Juzi nilipata.
Eh. So sasa wewe, acha nikuulize na wewe ufeel guilty. Umetoka kwa ndugu mmoja umeenda kwa ndugu mwingine.
Yeah.
Ufeel guilty?
Hapana.
Kabisa kabisa. Eh?
Yeah.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa. Sawa tena sawa kabisa.
Ah.
Yeah.
Wajameni jamani, hey. Kwa hivyo hii ni mapenzi hii iko hapa.
Kabisa. Na ni familia mimi na yeye. Tuko pamoja.
Sasa na hii family si ni ile moja tu ambaye ile bado ni ya ule ndugu. Sasa utaenda kuambia nini baba yao, mama yao, utawaambia nini?
Saa hii najua ameshajua chochote, ameshajua kabisa.
Wamewapigia simu
Yeah.
mkawaambia nini?
Hiyo mambo simuulize
Tukamwa
Oh, tusiseme.
mimi. Usimuulize mimi, ukimuuliza mingi yeye hawezi jua.
Okay, wacha nikuulize wewe basi.
Lazima uulize mimi.
Okay, wewe.
Lazima uulize mimi.
Sawa, sitamwekea mzigo mzito. Wewe basi, wewe niambie.
Unataka kumwekea mambo mingi yenye hajui.
Wewe mwenyewe eh? Wewe wenyewe okay, ni sawa, ni sawa. Juu unajua ni wazazi wako. Ni wazazi wako eh.
Ni wazazi wangu.
So umewahandle aje? Umewahandle aje? Wajapiga masimu kama wamepiga umewambia nini jamani? Juu mambo pia kidogo hata watu wanataka kujua jamani eh.
So kwa mfano ikiwa kwako hata unaweza jua vile unaweza cheza. Mimi kabla nipigiwe simu nilipokea
But umepokea simu kutoka kwa wazazi.
kwa wazazi. Nikapokea hiyo simu, kupokea kaniambia kwani na mbona mko nchi nyingine na mmepata hiyo adhabu, nyinyi mtafanyaje huko? Nikamwambia mimi kwenye niko sahihi ni kama niko kifo, lakini ni Mungu tu nangojea afanye. Wakaniuliza maswali mingi, wakaniuliza maswali mingi. Unajua kuna tabu naweza fika nayo, ukiulizwa maswali unyamanze, wache kusema, ukuwe kama bubu. Si kuongea na mambo mingi na wao. Hata kisasa tukianza kuongea na wao ni kama wameshajua tunaishi na yeye na huyu.
Lakini of course hawezi kuwa wameitikia hii maneno mara moja hivyo. Ama wameitikia
So wataitikia, lakini bado sahihi.
pole pole. Juu nyinyi naona nyinyi mmeamua na mnaona mko sawa jamani.
Tuko sawa, hatuna shida yoyote. Hata najua Mungu atakuja kutenda mambo yetu ikuwe sawa. Hata hapa kwenye tuko si kwangu, lakini juzi mtanipata kwa mahali pengine na kutakuwa smart kuliko hapo.
Okay.
Kweli wewe sasa mimi ni nani jamani wa kuuza maneno ya watu wawili jamani, wameamua watu wazima jamani. Ah, da, sina mambo ya kusema mingi jamani, unaona? Sijui kama kuna kitu nimebakisha, maybe kama una kitu ingine ya kuongeza Doreen useme.
Mimi kitambo ulisema kama huyo mganga alimwambia kama naweza kutoa pesa yenye amefanya atutoanishe. Na yeye akasema ni huyu brother yake atatoa. Kwa kisasa nasema atoe.
So wewe umesema huyu asitoe pesa shilingi hata moja.
Toe kabisa, sitoe.
Siwezi
Hata kobole.
hata siwezi katoa mimi.
Sasa kichwa yake iruke kabisa.
Iruke kabisa, tukutane kwa barabara.
Kumbuka huyu alikuwa ni mpenzi wako jamani.
Tukutane kabisa.
Akirokota makaratasi.
Amenionyesha upendo wa nje, hakunionyesha upendo wa ndani. Angejua kama mimi ni bibi yake, angenisamehe.
So kwa maybe
Kwa hiyo akafanya yake na mimi nataka nifanye yangu.
Okay.
Yeah.
Umejibu vizuri, hata sidhani kama tutaongeza kitu hapo. Hiyo I think hata watu wametosheka. So kutoka hapa sasa, haya mambo pia bado ni mazito. But nyinyi mmefafanua kadri ya uwezo wenyu. I think hata nimeuliza maswali nimemaliza. Unaona? Eh? So after haya sasa, wacha tufuatilie ndugu yetu John, tuone kama sasa sijui sasa kutaenda aje jamani. Yule mganga by the way sio mchezo.
Hata sitaki kumuona huyo jamaa, sitaki kumuona.
Ule mganga sio mchezo jamani. Hata si pale tulitoka mbio jamani. Ako na vitisho vingine mbaya sana. Anyway, tutaona ni hayo tu kwa sasa manze. Watu wetu wa Matunda TV.
Lakini nitatoa shukrani kwako, nitatoa shukrani kwako siku moja nitakuita kuje nitoe shukrani. Juu wewe ndio ulinifuata hapo kwenye tulikuwa na huyu mpenzi wangu.
Kweli. Okay.
Ukanifuata hapo, ndio sasa ni mpenzi wangu hata kwa TV naweza enda tu niseme ni mpenzi wangu.
Yaani saizi ni mpenzi kabisa mpaka una Hebu tuone kama kuna ukweli. Hebu songa hivi. Kuna ukweli hapa.
Yeah, huyu ni mpenzi wangu.
Naweza nipea hata busu.
Busu ndio tu. Ai, kata hapa watu wetu jamani.
Tuko serious, tuko serious.
Make sure mmesubscribe jamani. This is Matunda TV moto kama pasi jamani.
Tuko serious.
Kuna
Sasa tuko single, tuko serious.